Ni SPORTS RECAP tena katika siku nyingine nzuri ya kuyajadili yale yote ya kimichezo. Mimi ni Kiepa Benedicto, kama ilivyo ada, nipo na mwenzangu Mohamed Kisebengo Mogado. Tuko hapa kuyajadili yale yote ya kimichezo ambayo yamekuwa yakisisimua uso wa soka katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi, tutatizama mwenendo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara hapo jana, michezo kadhaa ikipigwa. Young Africans baada ya kilio cha mashabiki wao jana waweza kutoa kile ambacho mashabiki wao wanakitaka. Azam FC wakiwa ugenini waonyesha ubabe mbele ya wauaji wa kusini. Tutakuja tutizame kwa ukaribu zaidi, lakini zaidi na zaidi ni namna ambavyo Stephane Aziz Ki na Faisal Salum wamekuwa na mwanzo usio mzuri, huku wakiwa ni wachezaji pekee ambao msimu uliopita walikuwa wanashindana katika kuongoza kufumania nyavu. Tutakuja tutizame kwa karibu namna ambavyo walivyo ndani ya msimu huu. Huko kimataifa tutakwenda pale Old Trafford kwa wachoma matofali. Kikubwa tutakwenda kutizama namna ambavyo uwezekano wa mwalimu Erik ten Hag kuweza kusalia ndani ya kikosi hiko kwa bara baada ya matokeo mfululizo ambayo sio ya kuridhisha. Mimi ni Kiepo Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Tupo hapa katika SPORTS RECAP kukupa kile ambacho kinastahili. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, nipo na mwenzangu Mohamed Kisebengo Mogado. Kama ilivyo ada, tukipita kudunda dunda katika viwanja mbalimbali tukiziangazia taarifa nyingi za michezo. Bwana Mogado, vitu ambavyo mashabiki wa Yanga wanapenda jana walivipata.
Yanga peke yao, hata kwa ndugu zangu wawekezaji wale watu wa mikeka, nafikiri jana kile kilio chao nyingi kwa Young Africans kimejibiwa.
Tizama michezo ya jana iliyopigwa ligi kuu NBC Tanzania Bara, tukianza na mchezo wa kwanza, Young Africans mbele ya Pamba Jiji Football Club wanatipi Lindanda kutoka pale Mwanza. Pengine ni kichapo cha kwanza kikubwa ambacho unaweza kuambia Pamba Jiji FC karibuni ligi kuu Tanzania Bara, wakipoteza kwa kichapo kikali cha mabao 4-0. Ile Yanga ambayo watu waliitamani ya kocha Miguel Gamondi jana wameiona, licha ya kufanya mabadiliko kadhaa wameweza kuibuka na ushindi wa magoli hayo takriban 4-0. Kwa ujumla wake, labda mchezo namna ambavyo uliuona?
Ulikuwa mzuri kwa yes, ya Yanga ameondoka na goli 4 na alama 3, lakini ukija kuangalia mchezo kwa ujumla, kwanza pongezi kubwa sana kwa Yanga Gamondi katikati ya kelele kubwa za mashabiki wa wanachama na wadau mbalimbali wa football kuhusu performance ya Yanga hivi karibuni, matokeo anayopata goli moja moja, Yanga wachezi mpira unaovutia, anaenda mechi ya ugenini dhidi ya, alikuwa na mechi dhidi ya Pamba, anaanza na baadhi ya wachezaji, yani unakuja kumwangalia Stephane Aziz Ki alikuwa yuko bench, unakuja kumwangalia Kouassi Attohoula Yao alikuwa bench, Pacome Zouzoua unamuona alikuwa bench, alafu unamwangalia Clatous Chota Chama. Au ni aina ya wachezaji ambao kwenye pressure kama hii ulitegemea kwamba Miguel Gamondi, nyinyi mnaona kwenye jicho lenu na mimi ni mwalimu, ni uwanja mazoezi na kichwani na anasimamia misimamo yake. Wanakuja kuangalia mchezo na isha, Young Africans wanaondoka na ushindi wa goli 4-0. Mchezo jana ukiangalia, sehemu pekee ambayo mimi nafikiri nitaondoka nayo kama positive kwa upande wa timu ya Pamba Jiji ni namna ambavyo walikuwa wanaweza kupossess mpira. Yaani ulikuwa unaona kabisa ni timu ambayo inapiga pasi inaondoka, unaona kabisa rotation. Kwa hiyo ni timu, ni aina ya wapinzani ambao walikuwa wanahitaji utatokaje, yani utaweza vipi kuibeat ile pressure ya Yanga. Yanga jana kipindi cha pili, kama mtu alikuwa unaona vizuri, alikuja kufanya ile high line pressing. Sasa wana press up Jiji kwa sababu walishajua hao bora wao, tukiweza kuwa obtain, tukiweza kuwakamata vizuri huku nyuma, ina maana hata wakifanya counter zao zitakuwa hazina madhara. Lakini pia ukija kuangalia magoli ya Young Africans, yes, ni obvious. Goli la kwanza Ibra Bacca, goli la kichwa, lakini pia goli la pili ni foul alichezwa Jean Otos Baleke kawa penalty. Au unakuja kuangalia goli la Max Nzengeli pia ya ile tunaita individual brilliance, uwezo wa mchezaji mwenyewe, kwa sababu alichukua mpira pembeni akadesh, kama anapiga akadesh, then ya mwisho akapiga ikatokea reflection, lakini mpira ukawa ni goli. Kwa hiyo ni aina ya magoli ambayo yanatokea uwanja wa mazoezi, lakini pia yanakuonyesha ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Yes, sawa. Yes, ni aina ya mchezo ambao unaweza kuona uwezo wa mchezaji mmoja Mogado. Sasa kuna tukio moja la penati ambalo lilitokea la Baleke kufanyiwa madhambi katika eneo la hatari na wakapewa faida ya Africans kupewa mkwaju wa penati. Penati ambayo haina makelele au bado ni mwendelezo wa penati zenye mauzauza?
Makelele, unajua makelele hayawezi yakakosekana.
Baada ya jana ile penalty kutolewa pale, bahati nzuri ilikuwa kibandaumiza. Unajua kibandaumiza unapata yale maoni ya watu yenyewe kabisa. Ah, so penalty. Ah, mbona ameguswa kidogo? Ah, mbona ile kwa nguvu, yani ile serious papo mtu kamkuta kabisa. No. Tunaangalia kuna scenarios nyingi. Hapa moja kwa moja tutaenda kwenye sheria namba 12 ya mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni foul and misconduct. Yeah, pale kuna vitu viwili ambavyo nafikiri watu wakivipitia au wakivisoma wanaweza kaelewa kwa nini ile ya jana haijawa penalty, kwa sababu ukija kuiangalia vizuri contact ya Jean Baleke ilianza kupatikana nje ya box, ndo contact ilipoanzia, lakini akaingia mpaka ndani ya box then ikawa ni penalty. So watu wanasema kwa nini refa hakupuliza labda filimbi kuanzia nje ya box ya akaenda kusubiria mpaka ndani ya box. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kuna scenarios mbili ambazo zinataka kufanana lakini zinatofautiana kwa baadhi ya vitu. Hapa tutazungumza kuna kitu kinaitwa SPA na kuna kitu kinaitwa DOGSO. Hivi ni vifupisho. SPA maana yake ni stopping potential attack. Yeah, yani mchezaji alikuwa anaenda kushambulia then wewe unataka kumzuia. Yeah, inaitwa SPA, sport nini stopping potential attack. Lakini tutakuja kuzungumzia DOGSO. Hii inaitwa ni denying an obvious attacking goaling opportunity. Yani denying an obvious attacking goal scoring opportunity. Hizi ni scenarios mbili tofauti. SPA mara nyingi huwa ni kadi ya njano, yani mchezaji akifanya hilo tukio, ndo kama sasa lile la jana alilofanya yule mlinzi wa Pamba Jiji. Contact ya kwanza ilishapatikana nje ya box, lakini bado akaendelea kumgas Jean Othos Baleke mpaka ndani ya box, kwa sababu baada ile contact ya kwanza Baleke hakupoteza control ya mpira, mpira alikuwa nao mpaka anaingia ndani ya box. Then ukija sasa kwa kutafuta labda tofauti kati ya DOGSO na SPA, utakuja ni kuna vitu takriban vinne. Cha kwanza ni umbali kati ya mshambuliaji na goli, yani mshambuliaji na goli wana umbali kiasi gani. Lakini cha pili utakuja kuangalia ni direction ya mpira. Yes, yule mshambuliaji alikuwa anashambulia, uelekeo wake ulikuwa wapi? Alikuwa anaenda kuliface goli au alikuwa labda anaangalia sehemu nyingine? Then hapo utakuja kuangalia sasa idadi ya wachezaji waliobakia dhidi ya yule mshambuliaji. Yani ndo zile tunasema beki wa mwisho lazima, beki wa mwisho akicheza rafu lazima apewe kadi nyekundu. Ile ndo inaingia kwenye DOGSO. Yani haijalishi amemrukia mtu mguuni, kamvuta shati, kafanyaje, no. As long as yule mshambuliaji wa mwisho alibakiwa na goalkeeper peke yake, akaja kuchezewa rafu yoyote, aidha kavutwa shati labda karukiwa mguuni, hiyo ni direct red card, kwa sababu ndo hii kanuni ya DOGSO inavyosema. Young Africans ile ni clear penalty, haina tatizo, kwa sababu ukija kuangalia Baleke alikuwa kwenye control ya mpira tayari, tunatiki kibox kimoja, lakini pia alikuwa kwenye eneo zuri la kuweza either kama sio kufunga basi ni kuassist. Alafu ukija kuangalia sasa namba ya defenders walikuwa wako wengi, kwa hiyo ile hatuwezi kuiweka kwenye DOGSO, itakuwa kwenye SPA. So nafikiri mwamuzi alikuwa sahihi kwenye ile tukio na maamuzi aliyoyatoa pale.
Sana shuhudia mkwaju wa penalty ambao uliweka kimiani na Stephane Aziz Ki. Tunashuhudia ile penalti ikipigwa, watu wakakumbuka Aziz Ki katika msimu huu ndio goli lake la kwanza kwenye NBC Premier League, na yeye ndiye alikuwa ni top scorer katika msimu uliopita na Faisal Salum. Hawa watu wawili msimu huu ni kama hawajaanza vyema. Tunaweza kusema Aziz Ki inaweza kuwa ndo starting point yake katika msimu huu kama ilivyo kwa Faisal ambaye bado hajatikisa nyavu licha ya kutoa pasi kadhaa za magoli.
Hapo tunazungumzia wachezaji wawili ambao sio natural striker. Tujue kwamba kwanza kwenye ligi yetu tuna upungufu wa washambuliaji kuweka mali kambani. This time around naona Selemani Mwalimu kidogo anawafundisha namna gani ya kuwa mshambuliaji hatari. Tunamzungumzia Faisal, tunamzungumzia Stephane Aziz Ki. Kwenye ligi yetu ukiwa na uhakika wa kufunga goli 10 plus tayari unaingia kwenye zile mbio za kiatu cha dhahabu. Yani quality bado, yani ile quality ya magoli mengi haijawa kubwa. Yani utazungumza top scorer kwenye ligi yetu magoli 20, 21, 22 kipindi hiko. Kina Kagere labda kina Emmanuel Okwi. Ya, lakini hivi recently yani mchezaji ukishafika kuanzia goli 10 plus, yani wewe tayari unaanza kuwaza kiatu. Angalia sasa hivi kwenye ligi kuu ya nchini England pale EPL. Tokea ujio wa Erling Braut Haaland ameshabadilisha kila kitu kwenye mfungaji bora wa mwaka, yani kwenye top scorer. Ili uwe mfungaji bora sasa hivi EPL, waza kufikiria kuanzia goli 30. Kwa sababu Haaland yuko pale. Yani usiwe na goli zako ishi, kwa sababu kuna kipindi kile nakumbuka alikuwa Mohamed Salah, Mane pamoja na Na Auba sijui goli 22, goli 22 wakawa top scorer. Sasa hivi goli 22 Haaland anaweza kazifunga kwenye mzunguko wa kwanza tu. Yaani na mzunguko wa kwanza wenyewe unaweza usiishe akawa tayari kashatimiza hizo goli 22. Kwa hiyo kuna wachezaji huwa wanakuja kwenye ligi wana set standard ya maeneo fulani. Sasa hivi amwangalie tokea Djigui Diarra aingia kwenye ligi yetu ameset standard kwenye eneo la goalkeeping. Sasa hapo tunamzungumzia sasa kina Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Mimi naamini bado ni mapema sana kuwatoa kwenye mbio za ufungaji bora. Ya kwa sababu ya Stefan ana goli moja, lakini angalia kitu ambacho anachotoa Faisal Salum. Ana assist takriban kama sio 3 4 mpaka sasa hivi. Jana pia na ile kona yake aliyopiga kaenda kufunga Lusajo Lukaga Mwaikenda, anazidi kujiboresha kwenye eneo hilo. Bado ligi yetu kwenye eneo la mfungaji bora hakuna ile quality kubwa ambapo kuna mchezaji amekuja kaiset. Ya mimi nilikuwa natamani labda Mayele angeendelea kuwepo kwenye ligi yetu, basi naamini kuna standard fulani angeiset kwa sababu he's born to score. Yani ni aina ya wachezaji ambao wamezaliwa kwa ajili ya kufunga. This time around ngoja tuone Selemani Mwalimu huenda akaiset ile standard, lakini mimi kwenye ligi yetu mchezaji akishafikisha goli 10 plus namuweka pale kwenye mbio za kiatu bora.
Esa, miongoni mwa maswali pia watu walijiuliza, mwalimu Goran Kapnovic wa Pamba jana alimwanzisha bench George Amani Mpole. Pengine watu walikuwa wanatamani kuona kwamba pengine George Mpole angeweza kuanza kutokana na ile sifa yake, na baadhi ya michezo huko nyuma imekuwa licha ya kwamba Pamba hakupata matokeo, lakini aliwahi kuondoka akiwa kama mchezaji bora wa mchezo husika. Na nini alikilenga? Pengine alitegemea ni silaha ambayo ingekuja kumsaidia wakati mwingine.
Yaani hili swali natamani tungekuwa tupo na kocha Goran ndo angetujibu vizuri, kwa sababu hata mimi binafsi sikuelewa kwa nini George Mpole alianzia kwenye mbao ndefu. Yeah. Ukija kuangalia wataalamu wanakuambia experience matter. Yeah, yani mtu mwenye experience ana kitu cha ziada sana kuliko yule ambaye ndo anaingia au yule ambaye ni mgeni. George Mpole ameshacheza kwenye ligi yetu na alishakimbizana na mtu kama Fiston Kalala Mayele kwenye mbio za ubingwa, akatoka akaenda nje kidogo ya mipaka kidogo, mambo hayakuwa mazuri sana. Sasa hivi amerejea ile experience yake. Mimi naamini George Mpole angeanza kwenye mchezo wa jana, huenda kuna kitu cha tofauti au kuna atmosphere tofauti angeipeleka kwenye safu ya ulinzi ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu wanamjua yule ni George Mpole. Yes, huenda labda kuna vitu amepungua, lakini mimi nasema tu hata Simba kizeeka hawezi kuwa kama fisi. Yani Simba hata we mzee vipi hawezi kuwa na tabia kama za fisi, atakuwa tu na tabia zile za Simba. Kwa hiyo sijui, yani ndio maana natamani kocha Goran angetuambia labda ya kwa nini aliamua kumwanzisha George Mpole nje. Naamini ilikuwa ni sababu ya kiufundi zaidi. Kwa hiyo nilitaka kusikia kutoka kwake, lakini ndio hivyo, kocha unajua ameshapanga kitu chake, huenda kichwani alikuwa na game plan yake, ikawa haijaenda vile alivyopanga na matokeo ndo kama yale.
Yes, sawa. Na matokeo ndo kama yale ambayo yalipatikana kwenye mchezo huo. Full time 4-0 Pamba Jiji wana tipi Linda Ndaha kutoka Mwanza wakichapika vibaya. Mchezo mwingine wa NBC Premier League hapo uliopigwa hapo jana ni Azam bwana, walikuwa mbele ya Waji wa Kusini kwa maana ya Namungo katika uwanja pale Majaliwa Lindi, wakiondoka na ushindi wa bao 1-0. Pengine ile mentality ya Azam kuanza kushinda sasa inaanza kurejea.
Huwezi kusema naanza. Mimi nilitazama mchezo wao wa jana, walikuwa na game tough. Ya ndio maana kitu ambacho mimi nakipenda kwenye ligi yetu msimu huu, kila mechi inaonyesha thamani yake. Yani kila game inakuwa ina thamani. Yani hata ukiangalia hupotezi muda wako. Unaangalia kitu ambacho yes utaondoka na vitu vingi vya kiufundi kidogo, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Jana Namungo kitu alichokosa wao ni kuweka tu mpira nyavuni. Ndio kitu ambacho walikikosa, lakini vitu vingi Namungo walifanya sahihi, walizuia vizuri, walishambulia vizuri. Pale ambapo inabidi kidogo buy time, walipoteza muda kupiga pasi fupi fupi, back pass, diagonal, unaona walikuwa wanafanya vitu hivyo. The same kwa Azam. Unajua Azam ni timu ambayo kuna mahala inatakiwa iwe.
Yes.
Yeah, yani Azam kuna standard inatakiwa iwe. Sio watu, yani watu hawaiweki kimakosa Azam kama klabu kubwa, kwa sababu ili uwe klabu kubwa watu wataangalia uwekezaji wako, aina ya wachezaji ambao nao kikosini, infrastructure, uongozi, kila kitu kikiangalia Azam ina bato na Simba na Yanga. Yani kwenye aina ya sajili za wachezaji Azam inaweza kabato na Simba na Yanga, iko far better na Yanga. Ukija kuangalia pia hata kwenye sehemu ya uongozi Azam iko mbali sana tofauti na Simba na Yanga. Lakini linapokuja sasa swala la matokeo uwanjani, ndipo hapo watu waga wana question vitu vingi sana kwa Azam. Mimi naamini hiki ambacho kinatokea sasa hivi, huu ushindi hata wa goli moja, goli ngapi, Azam sasa hivi kitu anachotakiwa ni kukusanya alama.
Yani akusanye alama tatu vyovyote atakavyoweza, iwe kwa ushindi wa goli moja, iwe kwa ushindi wa goli tatu, iwe kwa ushindi wowote ule. Azam kwanza akusanye alama za kutosha ili kuna hali fulani hivi itakuwa sawa. Yani kuna kwa mfano labda ligi yetu mzunguko wa kwanza umeisha, alafu watu wanaiona Azam iko kwenye nafasi ya kwanza, aidha ya pili au ya tatu, naamini kuna kauli zitabadilika, na naamini Azam ana uwezo wa kufanya hivyo. Japokuwa ligi ya msimu huu sio nyepesi, ya kuna kina Singida Fountain Gate wako pale, utakuja kuwazungumzia kina ya Singida Black Stars, utakuja kuwazungumzia Fountain Gate wako pale. Ni vilabu vingi navyo vinaitamani ile nafasi na wameona kama vina ina pale. So vilabu vikubwa navyo vijiandae. Yani msimu huu mimi nasema tu sio kinyonge. Naam.
Yes, sawa, namna ambavyo ushindani wa ligi kuu NBC Premier League ulivyo, wajiandae kwa maana watu wako serious sana, sio masiala. Kupata alama tatu awamu hii inabidi uvimbe kwelikweli na jasho likutoke ili uweze kuondoka na alama tatu. Yes, taarifa hiyo inatupa wasaa kupaa kimataifa, twende huko barani Ulaya. Bwana, kwa sasa barani Ulaya miongoni mwa mashabiki ambao hawana furaha kabisa ni mashabiki wa Manchester United na hawataki kumsikia mtu ambaye anaitwa Erik ten Hag licha ya uongozi wa Manchester United kuto kuonyesha nia ya kuweza kuachana naye kwa hivi karibuni. Bwana Mo, Erik ten Hag miongoni watu wanasema ni kocha mzuri, ni miongoni mwa watu ambao wana tactics bora, lakini ni kama ni kocha ambaye amepitwa na wakati, hayuko vizuri kwenye modern football. Hii hali inakuwaje hasa hasa ukilinganisha na aina ya wachezaji ambao Manchester wanao? Wana wachezaji ambao wengi wao ni most promising players, wako wachezaji wadogo wenye vipaji vikubwa, lakini still watu hawaioni Manchester ile ambayo wangeweza kuiona kwa siku za usoni. Wapi Erik ten Hag anakwama? Mbona yale ambayo aliyafanya Ajax hatuyaoni hapa?
Nafikiri United kwa miaka takriban 5-6 hivi karibuni wamekosa kocha ambaye anaendana na DNA ya timu yao. Ukija kuangalia kocha wa mwisho kwa wapataji nafikiri ni Jose Mourinho kama sikosei. Jose Mourinho ambaye out from nowhere, yani hakuna mtu alitegemea kwamba Mourinho na aina yake ya ufundishaji, aina ya mpira na upenda, anaweza akaenda kwenye kikosi kama cha United alafu akawapa pia na taji. Ile ilikuwa ni bonus nzuri sana. Lakini tukija sasa Erik ten Hag na kocha gani? Ni aina ya kocha anaweza sana kufanya kazi na wachezaji vijana. Ndio maana mfano bora ni kikosi chake cha Ajax kilikuwa kinajengwa na vijana wengi sana. Mchezaji ambaye kidogo umri ulikuwa umeenda, tunazungumza labda kina Daley Blind huko ya kidogo wao Martin Damio Martin, wachezaji kidogo ambao umri wao ulikuwa umesogea kwa sehemu fulani. Lakini Erik ten Hag tokea ingie ndani ya United huoni mabadiliko ya United sehemu yoyote. Sasa hiyo ni hatari sana kwa kocha pamoja na benchi lake lote la ufundi. Timu inapokuwa inasema ipo kwenye maboresho au timu ipo kwenye progress, yani inafanya reshuffle ya kikosi, wachezaji wapya labda au kuna kitu kipya timu inahitaji, tunatamani walau kuna baadhi ya vitu tuvione. Nikikuuliza United imeimarika wapi, sio kwenye defend, United na defend poor, sio kwenye eneo la kiungo, unaona United kiungo kimepwaya, sio kwenye eneo la ushambuliaji. Timu hii yote ya hivi karibuni ambayo Ten Hag alikaa kama kocha mkuu, amebadilisha eneo gani unapata ukakasi? Kwa mfano tu wa karibu muangalie Enzo Maresca na kikosi cha Chelsea. Kadri siku zinavyozidi kwenda unaona Chelsea inazidi kuimprove. Unamzungumzia Jadon Sancho ambaye alikuwa anaonekana kama dump the player, ni mchezaji ambaye ameisha kabisa ndani ya kikosi cha Chelsea, anaonekana ni mchezaji mpya. Unamzungumzia Christopher Nkunku, yani asipofunga ata assist. Unamzungumzia bwana mdogo Cole Palmer anaendelea na ubora wake, sijui utazungumzia kina Colwill, yani kina yani ni Nicolas Jackson, ana aina fulani ya wachezaji, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ukiangalia Chelsea unaona yes, hii ni timu ambayo hata kocha akikwambia tupe muda unaweza kumpa muda, tofauti na Manchester United. So hiki kinachoendelea nafikiri tu ni uongozi wa United, ni kama unamuonea aibu kocha Erik ten Hag, kwa sababu wakati uongozi mpya unaingia, moja kati ya ahadi waliompa Ten Hag walimwambia atasalia kuwa kocha mkuu ndani ya kikosi cha United. Sasa naona ile ahadi yao ni kama tu inawatafuna, lakini wao wenyewe ukija kuangalia, yani United imepoteza mvuto.
Sasa kuna miongoni mwa baadhi ya maswali ambayo wamejiuliza, sakata la Erik ten Hag kutofautiana na wachezaji ambao pengine wakati mwingine wakiondoka nje United wanakuwa bora, ilitokea kumsaidia kupata matokeo mazuri.
No, Ten Hag unajua alikuwa anataka atumie nguvu nyingi sana kuicontrol dressing room. Ndio maana akawa ni rahisi sana kugombana na mtu kama Cristiano Ronaldo. Yani alishajua ukubwa wa Ronaldo, alishajua historia yake na kikosi cha Manchester. Kutumia dakika 15 kuongea na Akiwa ndani ya kikosi cha Real Madrid, lakini akimwangalia Cristiano Ronaldo anamwona yuko busy kwenye kioo chake anajiwekaeka nywele sawa na nini. Hiyo alikuwa na joke, lakini point yake ilikuwa ni sio, yani nguvu utakayotumia kumwelekeza mchezaji A haitakiwi kuwa nguvu hiyo hiyo utakayotumia kumwelekeza mchezaji B. Kila mchezaji kuna namna yake ya kuapproach, yani kuna namna yake ya kumwambia hata kama akikosea. Hii inaitwa man managing. Yani una manage vipi watu wako? Yes, kuna ile kumanage group kama group, yani kama wachezaji wako wote lazima wape treat sawa, yani kama wachezaji. Lakini kuna baadaye lazima uangalie, okay, Kiepo namuona hayuko sawa, hebu ngoja nimwite ofisini nizungumze naye, tunafanyaje, nini shida, changamoto iko wapi? Kuna baadhi ya matatizo mtu kuzungumza kwenye group la watu wengi inakuwa ni ngumu, lakini mkiwa zile sessions za one on one inakuwa ni kitu rahisi kuzungumza nao, inakuwa unaweza kuwa control. Kwa mfano jana hapo kwenye game ya Pamba na Young Africans, mchezaji wa Pamba yule badala kule ile kadi nyekundu ile Abdallah Mansur, ile reaction ya coach Goram, nafikiri kwa mtu wa mpira atakuwa ameielewa sana. Yani ni kama anasema ulikuwa tayari una kadi ya njano, alafu unaenda kucheza foul ambayo ilikuwa haina haja, yani ilikuwa haina na, yani ilikuwa hamna namna, unaendaje kuruka mbili kiasi kile? Kwa sababu ile hata kama alikuwa hana kadi ya njano, ile ni direct red card, kwa sababu ile ni dangerous play, kwa sababu pale kama Boka asingeruka tulikuwa tunazungumza vitu vingine siku ya jana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia makocha waangaliwe, makocha walindwe, lakini Ten Hag ni kama tanuru lake la moto, ni yeye mwenyewe ambaye analichochea. Yani hakuna mabadiliko, yani hakuna kitu ambacho anaweza kujitetea. Muangalie Mikel Arteta kati anaibadilisha Arsenal, ulikuwa unaona yes, Arsenal kuna game inafungwa, lakini unaona kuna kitu Arsenal wanakijenga. Yani yes, wamefungwa, lakini kesho na kesho kutwa natumai Arsenal itakuwa sehemu fulani. United huyo, yani United sasa hivi inategemea tu ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja ya ambaye atakuwa na siku nzuri kazini, game itamkubali afanye mabadiliko, lakini team kama team huoni United ikitoboa ikiwa chini ya kocha Erik ten Hag.
Yes, huoni Manchester United wakitoboa mbele ya kocha Erik ten Hag kwa namna ambavyo amekuwa akikiongoza kikosi hicho. Na hapo tunafika mwisho kabisa ya Sports Recap katika siku hii ya leo Ijumaa. Nikutakie Ijumaa mbaraka ewe muumini wa dini ya Kiislam, lakini pia wewe mtazamaji wa Sports Recap ni kusi usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia uwe wa kwanza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Kiepa Benedicto na mwenzangu ni Mohamed.